DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Tatu Karema, lakini kwanza ni muktasari wake. Ousmane Sonko ateuliwa kuwa waziri mkuu wa Senegal. Watu 12 wauawa katika shambulizi la droni nchini Sudan, na zaidi ya watu 50,000 wakimbia mji mkuu wa Haiti uliokumbwa na ghasia za magenge. Habari kamili. Dakar. Rais mpya wa Senegal Bassirou Diomaye Faye amemteua kiongozi maarufu wa upinzani Ousmane Sonko kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo saa chache baada ya kuapishwa kwake jana kuwa rais wa tano wa Senegal. Omar Samba Ba, katibu mkuu katika ofisi ya rais, alitangaza uteuzi huo wa Sonko kupitia agizo la rais lililopeperushwa kwenye kituo cha televisheni cha umma RTS. Akizungumza baada ya kuteuliwa kwake, Sonko alisema kuwa atawasilisha kwa rais orodha kamili ya mapendekezo ya uteuzi wa mawaziri ili kuidhinisha. Sonko ameongeza kuwa hatamwacha rais kukabiliana na jukumu hilo zito peke yake. Sonko, mpinzani wa rais wa zamani wa nchi hiyo Macky Sall, ni maarufu miongoni mwa vijana nchini humo, lakini alizuiliwa kugombea katika uchaguzi wa urais wa Machi 24 kutokana na mashtaka ya kuharibia sifa. Hata hivyo, alikanusha madai hayo. Khartoum. Shambulizi la droni limesababisha vifo vya watu 12 na kujeruhiwa kwa wengine 30 hapo jana katika eneo la Atbara lililoko kaskazini mashariki mwa Sudan. Haya ni kulingana na mashuhuda wa tukio hilo walioliarifu shirika la habari la AFP. Akizungumza na shirika hilo la habari kwa njia ya simu, mkazi mmoja wa eneo hilo alisema kuwa moto ulizuka baada ya shambulizi hilo lililotokea wakati wa mlo wa kufungua mfungo wa Ramadhani. Mkazi mwingine ameliambia shirika hilo kwamba mlo huo uliokuwa umeandaliwa na wapiganaji wa itikadi kali wa Baraa wanaopigana pamoja na jeshi la nchi hiyo uliwaleta pamoja raia na wapiganaji hao. Daktari wa hospitali moja katika eneo hilo la Atbara amesema majeruhi wa tukio hilo pamoja na mili ya waliouawa walifikishwa hospitalini humo bila kubainisha ikiwa walikuwa wapiganaji ama raia. Hakuna kundi lililodai mara moja kuhusika katika shambulizi hilo. Port-au-Prince. Zaidi ya watu 53,000 wamekimbia mji mkuu wa Haiti, Port-au-Prince, katika wiki tatu za mwezi Machi, wakati vurugu za magenge yenye silaha ziliposababisha uharibifu mkubwa kwa raia. Makadirio ya Umoja wa Mataifa yaliyotolewa jana Jumanne yanaonyesha kuwa maelfu ya watu waliondoka mjini humo kati ya Machi 8 na 27, huku ghasia zikizuka tena wikendi ya Pasaka na mwanzoni mwa mwezi Aprili. Mkuu wa shirika la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa Volker Turk amesema kuwa unyanyasaji wa haki za binadamu ulikuwa unafanyika katika kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa katika historia ya nchi hiyo, ikiwa ni pamoja na mauaji, utekaji nyara na uhalifu wa kingono. Mzozo huo pia umezuia kusafirishwa kwa bidhaa muhimu na misaada ya kibinadamu katika mji huo mkuu. Kulingana na Umoja wa Mataifa, watu wengi waliopoteza makazi wanasafiri kuelekea rasi ya kusini ya nchi hiyo ambayo bado inajikwamua kutokana na tetemeko kubwa la ardhi la mwaka 2021. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Moscow. Waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amesema kuwa jeshi la nchi yake linasukuma vikosi vya Ukraine kuelekea upande wa magharibi. Shoigu amesema vikosi vya Urusi vimeteka eneo la kilomita za mraba 403 la Ukraine tangu mwanzoni mwa mwaka mpya na kudhibiti miji mitano na vijiji katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo mwezi Machi. Lakini matamshi ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pamoja na duru za jeshi la nchi hiyo zimepinga baadhi ya madai ya Shoigu kwamba vikosi vya Urusi vimechukua udhibiti wa maeneo kadha mashariki mwa Ukraine. Wakati wa hotuba yake ya kila jioni kwa njia ya video, Zelensky alitaja maeneo yanayopiganiwa na vikosi vya Ukraine ikiwa ni pamoja na Tonenke lililotajwa na Shoigu, hali inayoashiria kutokuwa na uhakika wa udhibiti wa Urusi katika mji huo. Hata hivyo, madai ya pande zote mbili hayakuweza kuthibitishwa kwa njia huru. The Hague.
Kongamano la uhalifu wa kivita la kundi la mataifa 44 ya magharibi lililofanyika jana mjini The Hague nchini Uholanzi limesema kuwa lazima Urusi ilipie uharibifu iliyosababisha nchini Ukraine. Katika tamko lililotoa mwishoni mwa kongamano hilo, kundi hilo lilisema kuwa Urusi inapaswa kufunguliwa mashtaka kwa vita vyake vya uchokozi na kuwajibikia matendo yake. Kongamano hilo lilijumuisha mawaziri na wawakilishi wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya pamoja na mahakama za kimataifa walioalikwa na Ukraine na Uholanzi kujadili kuhusu uwezekano wa kufungua kesi ya uhalifu wa kivita unaodaiwa kufanyika nchini Ukraine. Wawakilishi wa mataifa yasiokuwa ya Ulaya kama vile Marekani, Kanada na Australia pia walihudhuria. Washiriki wa kongamano hilo walisema kuwa wamejitolea kuhakikisha kuundwa kwa jopo maalum la kuchunguza na pia kushtaki uhalifu uliofanywa na Urusi nchini Ukraine. Hatimaye Nairobi. Serikali ya Kenya imetoa wito kwa madaktari nchini humo kusitisha mgomo wao wa kitaifa ambao sasa umeingia wiki ya tatu na kulemaza huduma za afya katika baadhi ya hospitali za umma. Katika taarifa iliyotolewa jana na kutiwa saini na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei, serikali hiyo imesema kuwa itatimiza baadhi ya matakwa ya madaktari hao. Matakwa hayo ni pamoja na malipo ya malimbikizi chini ya makubaliano ya pamoja ya mwaka 2017 na kuwekwa kwa bajeti ya kuajiri madaktari wakufunzi miongoni mwa masuala mengine. Serikali hiyo imesema kuwa inataka kutatua mzozo wa sasa na kumaliza kabisa migomo katika sekta ya afya. Taarifa hiyo imeutaka uongozi wa chama cha madaktari nchini humo KMPDU kuzingatia majukumu yake chini ya agizo la mahakama la mwezi uliopita la kusitisha mgomo huo. Viongozi wa chama hicho, hata hivyo, wameapa kuendelea na mgomo huo licha ya agizo hilo la mahakama. Na huo ndo mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka DW mjini Bonn.